Chali. Ihefu chali. Sasa kilichobaki na nabakia namtafuta Azam. Azam nataka nimpige hapa hapa nyumbani kwake kama nilivyompiga Ihefu. Najua kichapo Azam bado hajakipata kutoka kwa Yanga. Sijui nyinyi mnasema.
Haina noma, hakika.
Uhakika kama leo.
Upinzani wa Ihefu siku ya leo ukilinganisha, tayari walishachukua ushindi, walishachukua alama 3 kutoka kwa Young Africans. Wakiwa na kasi yao hii umeuonaje?
Ihefu kwa kweli walikuwa wako vizuri. Ni basi tu walikuwa hawana bahati ya kufunga magoli na kipa wao kajitahidi sana, maana bila golikipa wangekuwa wamepigwa nyingi zaidi ya zote.
Ndio.
Golikipa alifanya vizuri.
Mchezaji gani wa Young Africa siku ya leo amekukosha zaidi? Tumemwona Augustine Okrah amefunga.
Kiukweli mimi Pacome. Pacome tu.
Pacome kama
Pacome namkubali. Yeah, yuko vizuri.
Ushindani kwenye ligi umekuwa mkubwa, alama 47 sasa hivi Young Africa akiongoza, na nyinyi jana mmeshinda mchezo wenu mkiwa na alama 39. Mnauonaje upinzani kwa alama 7 tofauti hapa kati yenu?
Bado tuna mechi nyingi. Bado tuna matumaini ya ushindi. Bado hatujakata tamaa.
Matumaini ya ubingwa bado mnayo?
Yes. Bado tunayo.
Kesho mnaingia na nyinyi hapa dimbani, mlikuwa kule Morogoro lakini wanasema mmerudisha kinyago nyumbani.
Lakini tulipata ushindi pia jana juzi na Tanga na
Tanga. Coastal Union. Yes. Mnauonaje sasa mchezo wenu dhidi ya Singida na mnapokutanaga na Singida ushindani unakuwa
Singida tunawaweza na tuna uhakika wa kuondoka na pointi 3.
Masanza amesema hivi, msemaji wa Singida Fountain Gate amesema kwamba Simba asitegemee kunguruma kwa ni Alizeti, ya kwamba wamekuja da wamejipanga na wasitegemee kwamba mtakuja kushusha pressure na hasira zenu.
Zawadi ya mjomba
Ni kweli unamwahidi Masanza wataondoka na ushindi hapa?
Hayo ni maneno tu. Simba pointi 3 muhimu. Yaani pointi 3 kesho muhimu. Hapa cha muhimu.
Pointi 3 Mchezo wenu wa pili mnaingia ikiwa kocha wenu mkuu Abdelhak Benchikha hayupo katika benchi la ufundi, timu imeachiwa kocha msaidizi. Matumaini wana Simba yapo kwa asilimia ngapi dhidi ya kocha wenu huyo?
Kocha hajaondoka na kikosi. Kocha kaondoka yeye. Kikosi chote kipo.
Zawadi ya wajomba 1,000 mipira
Sio mechi ngapi? Na sio mpaka ashinde, tutaangalia ubora wake, mwendelezo wake, na kwanza huko mechi za kwanza anaanza kucheza. Kwa hiyo tutaangalia Boko yuko vipi, mwendelezo wake uko vipi, tutamsikia mbele za kwanza kama atafanya vizuri.
Vipi kuhusu mbio za ubingwa, unaonaje mbio za ubingwa?
Zawadi ya mjomba 1,000 mpira Zawadi ya mjomba 1,000.
Mbio za ubingwa bado. Mbio za ubingwa bado. Tunaongea kimpira, hatuongei kishabiki. Mimi siongei kishabiki, naongea kimpira. Mbio za ubingwa bado. Sawa. Simba na Yanga watakutana, Simba na Azam watakutana. Sawa, watacheza mpira. Kwa hiyo ubingwa mbele ya safari sio sasa hivi. Kwa sababu mbio za ubingwa bado wataendelea kukimbizana.
Kwa tano tano.
Shida sio tano, shida pointi 3.
Sasa brother, wewe
Pointi 3 za leo za Yanga zinawapa motisha gani mechi yenu nyinyi kuelekea mechi yenu ya kesho?
Pointi 3 za Yanga kwa sisi kama Simba, nadhani wachezaji wameona, viongozi wameona. Kwa hiyo nadhani tutajiandaa vizuri kuhakikisha mechi ya kesho tunashinda. Tena sio shida kubahatisha, ushindi wa uhakika.
Nyinyi mnatamani goli 5.
Eh?
Na nyinyi mnataka goli 5.
Sio goli 5 tu, hata goli 10. Sio goli 5, hata goli 10. Ndio.
Unaonaje sasa Simba, kinachoendelea Simba, labda unaona performance yake inakuridhisha?
Kwa mimi binafsi haniridhishi. Mimi binafsi haniridhishi. Kwa sababu ukiangalia ukubwa wa Simba, Simba ni kubwa, sio kubwa Tanzania tu, Afrika mzima. Ukisema Simba wanajua Simba ni timu gani.
Unahisi shida nini?
Kwa hiyo mimi kama mimi ningependa tu viongozi wangu waangalie timu kwa umakini, wasiangalie majina ikiwezekana, wachukue wachezaji, wamesajili wachezaji wa Shisambi, sawa, wachezaji wa mchanga, waache wacheze na sisi tuonyeshe mpira mzuri.
Mtamfunga Singida bila Benchikha?
Singida kufunga bila Benchikha ila haina shida yoyote. Kwa sababu wachezaji wa Simba wachezaji wazuri, wachezaji wazuri.
Kwa hiyo no Benchikha no problem.
Haina shida yoyote. Wachezaji wale wale. Umeelewa? Wachezaji wale wale. Kwa hiyo bila Benchikha hamna shida yoyote. Watacheza, ushindi utaupata.
Ule usemi wa Pacome na Chama bado unaendelea?
Mimi binafsi, mimi nipigwe, waniue, wanifanye chochote. Yaani mimi msimamo wangu ni Pacome ni bora, sio Chama.
Asante baba.
Nimesema Afrika Mashariki.
Yaani sisemi kwa bahati mbaya na sikusema kwa kuteleza. Nieleweke hili. Sikusema kwa bahati mbaya na sikusema kwa kuteleza. Nimesema na akili zangu timamu. Sawa. Mimi naangalia mpira kila siku. Naangalia mpira wangu wa Simba, naangalia mpira wangu wa Yanga. Naangalia mchezaji mmoja mmoja kuanzia beki, kiungo, mshambuliaji, kila mchezaji naangalia uwezo wake. Ndio maana nikasema Pacome hakuna mchezaji wa kumlinganisha Afrika Mashariki na Kati.
Hata Chama, hata Chama.
Hilo naongea sio hapa tu. Nikiwa sehemu yoyote ukiniuliza nitakwambia. Wasina upinzani na yoyote. Mchezaji mzuri nitamsifia, timu nzuri nitaisifia. Mtoto wako akiwa chini, mtoto jirani akiwa juu, msifie, haina roho mbaya.
Mimi nauliza hata Chama.
Hivi Fredi funga funga, kesho namuona akilipia.
Mimi nauliza hata Chama.
Nani?
Fredi funga funga, kesho namuona akilipia.
Yeye mimi nataka ndio aniambie hata Chama.
Fredi kufunga tuangalie kesho, sababu kufunga sio mpaka Fredi.
Wewe kama mshabiki ungetamani kuliona hilo likitokea,
Kufunga sio mpaka Fredi. Yoyote anaweza kafunga. Kwa hiyo sawa,
lakini yule ndo mshambuliaji wenu pale, na kocha amekuwa akimpa nafasi yeye zaidi ya.
kwa hiyo Gede alifunga, sasa Aziz Ki, sasa Mdasi, sasa Pacome, hao ni viungo. Kwa sasa kufunga sio Gede, sio nani peke yake, au Kabla peke yake, au Jobe peke yake. Mchezaji yoyote anaweza kufunga, hata beki, hata kipa anaweza.